Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kumalizia masala ya kusoma Suratul Fatiha katika swala. Kusoma Suratul Fatiha katika swala ni lazima kwa imamu na maamuma. Kusoma Suratul Fatiha katika swala ni lazima kwa imamu na maamuma. Na sawa iwe swala ni ya faradhi au iwe ni swala ya sunna au iwe ni swala ya maiti. Tofauti kwenye swala maiti ni lazima kwenye takbira ya kwanza. Basi zile takbira nyingine si lazima kusoma Fatiha, lakini takbira ya kwanza ni lazima kusoma Fatiha. Tunapozungumzia kwamba ni lazima kusoma Suratul Fatiha kwa imamu na maamuma, na hakuna nafasi ya kwamba mtu ameruhusiwa asisome Fatiha, Suratul Fatiha, ila Fatiha hupomoka. Kupomoka yani huwa si lazima, na ikawa ile rakaa ataipata kwa hali moja peke yake. Wanaomfuata imamu ni watu wa aina mbili. Wanaomfuata imamu ni watu aina mbili, hakuna aina ya tatu. Yoyote aliyokuwa nyuma ya imamu hawa maamuma hawa. Unaposema mimi nimeswali hali ya kuwa ni maamuma, wewe huwa ni mmoja katika watu wawili. Ima wafaa kuitwa almuwafiq, almuwafiq au muwafiqun. Muwafiq ni kila maamuma alopata kufunga swala, yani alowahi akafunga swala nyuma ya imamu na akaweza kuisoma Fatiha, akapata muda wa kusoma Fatiha mwanzo mpaka mwisho, yani mpaka waladhdallin. Yoyote aliyesoma nyuma ya imamu Fatiha mwanzo mpaka mwisho, huyu yaitwa muwafiq, yani ameafikiana na imamu katika Suratul Fatiha. Imamu amesoma na yeye akasoma zote, rakaa zote. Yani wewe kila rakaa, ile rakaa uliokuwa na imamu, umekuja kuanzia rakaa kwanza, ina maana rakaa zote. Umekuja kwenye rakaa pili, zile zinazobakia tatu. Umekuja rakaa ya tatu, zile zinazobakia mbili. Umekuja rakaa nne, ile ilobakia moja. Kwa hiyo yoyote unaweza wewe, kwa mfano, hii darasa nyingine yapenda kuoneshwa kwa mifano, haipendi kuelezwa kwa maelezo namna hii, si haraka kufahamika, lakini nitajitahidi insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ifahamike. Mimi nimekuja msikitini, nikija nikafunga swala, Allahu Akbar, imamu yuwaswalisha, nikasoma Suratul Fatiha kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka waladhdallin, amin. Imamu akarukuu na mimi nikarukuu, mimi naitwa ni muwafiq, lakini bado tuko kwenye raka ya kwanza, hatuendelei. Huyu ni muwafiki kwenye raka zote. Raka ya kwanza nimepata kusoma Fatiha. Kumbe imamu ni mtu ambaye kwamba yeye movement zake ni za haraka. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Mimi ni batiu, mimi ni mtu slowly, lazy.
Goi goi, Allahu akbar, sami Allahu. Mimi yani nenda slow motion. Imamu amesujudu sijida ya kwanza, yuainuka, mimi ndo nafika sasa. Imamu amesujudu sijida ya pili, mimi ndo nainuka sijida ya kwanza. Imamu ameinuka Allahu akbar kusimama, mimi ndo naenda sijida ya pili. Imamu huko akasoma Fatiha, mimi nkainuka sasa Allahu akbar. Nikisimama tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, imamu huyo Allahu akbar. Mimi itakiwalo nimfuate imamu, madamu imamu yuwasoma sawa sawa. Twatofautiana mimi na imamu katika movement, kuna tofauti. Kuna wakati imamu akiwa ni msomaji wa haraka na wewe ni msomaji wa taratibu. Kuna watu mashallah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, huyo ambaye kisomo chake kiko wastani. Kuna na watu kisomo chao ni haraka, hata akisema nakwambia, mimi nakwambia nikitoka hapa nitakwenda, yani hata akizungumza yeye mbio mbio uchanganya maneno. Basi hata akisoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kwa hiyo kuna watu wako wastani, kuna watu wako haraka haraka, kuna na wengine sasa magoigoi, malezi sisi huita goigoi, yani yeye bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Si kuna watu hataki zungumza, nakwambia mimi ni kito mwana mwanamume maliza maneno, tutakwenda zetu sisi, nakwambia, lakini maumbile yake maskini. Sasa huyu mtu ambaye kwamba sisi huitwa katika fikihi huitwa batiul qiraa, batiul kalami, mzito, sijui Kiswahili huitwa iye, yani sisi muita goigoi, ha? Yani akinena kwake hunena pole pole, si pole pole kwa kupunguza sauti, yani huvuta maneno. Sijakufahamu sitokwenda, yani maneno yake mpaka yavute. Huyo hukumu yake ni kando, hatukuizungumzia hukumu ya huyo. Sisi tuzungumza hukumu ya mtu kusoma kwake sawa sawa, lakini kwenye movement sasa, akitaka kurukuu miskini mpaka aivute vute, Allahu akbar. Akitaka kuitadili aivute vute, sami Allahu liman hamid, mpole. Akitaka kwenda kusujudu atakwenda huku ende huku ende huku mpaka afika potini. Yani yeye hudosa. Sasa wewe umeinuka, Allahu akbar, ukisimama imamu wewe umeanza bismillahir, imamu wewe umeanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi, au sasa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, imamu Allahu akbar. Raka ngapi hiyo? Hakuna aliyoko. Mimi huelezea, kumbe watu wako kwingine. Umeinuka, kuinuka maana yake ni raka ngapi? Hakuna kuinuka raka ya kwanza. Raka ya kwanza mtu inuka, si uanza. Raka ya kwanza utaianza. Raka ya pili. Asante, Mungu akubarikie. Ukiinuka wewe raka ya pili maamuma, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, imamu kwa Allahu akbar. Niendelee? Tosha, fuate. Sasa wewe raka ya kwanza ulipata Fatiha kamili, raka ya pili umepata Fatiha kidogo, sio nusu, kidogo. Tutakwambia wewe sasa kwenye raka ya kwanza ni muwafiki, kwenye raka ya pili ni masbuq.
Masbuku ni yule ambaye kwamba yeye hakupata pamoja na imamu muda wa kuweza kutosha kusoma Suratul Fatiha. Tumefahamu? Tumesema wanaofuata nyinyi maamuma, si mimi ndio imamu wenu? Nyinyi maamuma, ima utakuwa wewe waitwa muwafiq. Muwafiq maana yake ni mtu alioweza kupata wakati wa kusoma Suratul Fatiha pamoja na imamu kwa ukamilifu, huyo aitwa muwafiq. Unapopata Fatiha mwanzo mpaka mwisho, jua wewe ni muwafiq, na wewe una hukumu zake, tutakuja kuzieleza mbeleni. Mwanzo jijue tu. Mtu wa pili ni yule ambaye kwamba amepata na imamu kisomo cha Suratul Fatiha si kamili, huyu aitwa nani? Masbuku. Waweza wewe rakaa hini ni muwafiq, rakaa hini ni masbuku, rakaa hini ni muwafiq, kwa sababu tunachokiangalia kwako wewe, umepata Fatiha kamili? Hukupata, wewe ni masbuku. Umepata, wewe ni muwafiq. Sasa mimi wewe, manake tupige mfano hii swala dhuhuri, mimi naswalisha hapa, wewe umekuja ukanifuata, ile ukifunga swala Allahu akbar, na mimi ndio Allahu akbar na rukuu, litakiwalo kwako wewe moja kwa moja usisome chochote. Fanya nini? Hebu sikiliza kwa makini. Wewe umekuja hapa msikitini, mimi naswalisha, ukafunga swala Allahu akbar, mimi niko ndani ya swala, wewe ukifunga tu ile swala Allahu akbar, mimi na mimi huku Allahu akbar, ni mimi nikarukuu. Mimi ni nani? Usiniambie wewe ni Izudini, mimi ni imamu, na wewe ni nani? Maamuma. Umefunga swala tu, imamu wako amefanya nini? Amerukuu. Usisome chochote, on the spot, na wewe hapo kwa hapo muandame imamu, ufanye nini? Urukuu. Haya, wewe ukaifanya wapenda mno kusoma soma, umekuja msikitini, imamu yuko ndani ya swala, wewe ukafunga swala. Kawaida ni sunna, yoyote anaingia kwenye swala kabla ya kusoma Fatiha, kabla ya kusoma afanye zitu ziwili. Kitu cha kwanza asome dua ulistiftah. Ukifunga swala Allahu akbar, imma subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk la man, mpaka mwisho. Au imma sisi tumezoea Shafi'i sana kusoma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wajjahtu wajia mpaka mwisho. Mwenyewe wewe umekuja umechelewa na mwenyewe kwa na pause wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard, umeendelea nayo. Kisha sunna ya kwanza hiyo. Sunna ya pili kabla ya kusoma Fatiha ni sunna mwanzo upige a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa wewe umesoma dua listiftahi mpaka umemaliza, kisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, imamu Allahu akbar. Utafanya nini wewe kama maamuma? Utafanya nini wewe kama maamuma? Utarukuu? La, hurukuu. Hufai kurukuu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuja hujui imamu atarukuu wakati gani. Ilikuwa ukiingia ndani ya swala, kitu cha kwanza ujishughulishe na faradhi, usome Fatiha. Wewe ukajishughulisha na sunna. Sasa ni lazima usome katika faradhi kiasi cha ulichosoma katika sunna. Ukimfuata imamu umekosa rakaa, ikiwa umesoma hizi dua na hukusoma Fatiha. Sasa ni washartiza wewe sharti moja, usome kwa katika Fatiha kadiri ya uliosoma katika zile dua listiftahi na audhu billahi. Kisha ukimpata bado imamu kwa kwenye rukuu, umepata rakaa. Wewe mwenyewe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, imamu sami Allahu liman hamida, kata Fatiha, huna rakaa, kata.
Usijitie ni mjanja ukasema nimesoma Fatiha wacha mimi niende rukuu yangu. Lakini nimekwambia wewe ukiwa umekuwa ni nani? Masbuq. Kama ni ule wa kwanza muwafiki, mimi na wewe tumeanza swala pamoja, lakini mimi kisomo changu ni nini? Haraka. Allahu akbar. Mathalan swala ya dhuhuri, hutonijua mimi usoma haraka au wajua swala ya siri huwezi kumjua huyu imamu. Kama nyinyi hamunijui mimi usoma vipi, kwa sababu mimi waswalisha dhuhuri tu. Waarabu wana msemo tazi kizima, wanawake wote wa wazuri. Manake hujui huyu ana makengeza, huyu ana panga, huyu hana. Sasa na tukiwa swala ni asiri, hujui huyu imamu haipata Fatiha, pengine imamu haijui kamwe, ni madoido tu, simama pa Allahu akbar, kisha hasomi chochote, haisi chochote. Nyinyi mtajuaje kama nimesoma au sikusoma? Sasa wewe umekuja, mimi Allahu akbar, wewe ukajua hapa imamu atasoma Fatiha, ataleta mwanzo imamu ataleta dua al-istiftahi, a'udhu billahi, Fatiha, sura. Mimi kumbe nkija Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa siri lakini siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahu akbar. Yafaa haifai? Mimi kama imamu yafaa haifai? Yafaa. Si uzuri kuswalisha namna hiyo, si sawa kuswalisha, lakini yafaa. Sasa wewe ufanye nini? Wewe ndio mwenyewe umemaliza inna salati wa nusuki, imamu hoyo, tutakwambia la. Sasa usiwe na tatizo, wewe endelea, kwa sababu tatizo liko kwa nani? Imamu amezipiga saa robo, na kawaida tumewekewa speed governor mwisho ngapi? 80, yamekanyaga. Kwa hiyo wewe njoo na ule mwendo wako, soma Fatiha, ukimaliza rukuu. Muhimu, hakikisha kabla ya imamu hajatoka kwenye sijida ya pili, wewe umetoka kwenye rukuu, umetoka kwenye kisimamo, umekuja kwenye rukuu. Yani asikupite kwa nguzo tatu. Na tulionesha Ramadhani kwa wale wanaokumbuka, sijui imefahamika, tutaendelea nayo tena. Nzito ile darasa la fikihi zito, na lapenda maonesho kuliko maelezo tu, lakini inshallah kinguvu nguvu mpaka ilieleweke inshallah. Wenyewe watu wa Mombasa kwambia kitaeleweka mara hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل